Lève-toi, prie plus fort, porte tes boucliers qui est la vie, la seule parole de Dieu. Avec l'église nous sommes vainqueurs. Debout jeunesse adventiste, luttons pour l'essentiel, luttons prions et souffrons, à l'horizon ce n'est pas loin. Jeunesse, jeunesse, avec nos vainqueurs. Debout jeunesse adventiste, luttons pour l'essentiel, luttons prions et souffrons, à l'horizon ce n'est pas loin. Jeunesse, jeunesse, avec nos vainqueurs. À l'unisson, tous à l'unisson, nous sommes plus forts, travaillons tous à l'unisson. Bientôt l'Église va revenir et nous serons récompensés. La vie éternelle. Travaillons tous à l'unisson, nous sommes plus forts, nous sommes plus forts. Travaillons tous à l'unisson. Bientôt le Christ va revenir et nous serons récompensés. La vie éternelle. Debout jeunesse adventiste, luttons pour l'essentiel, luttons prions et souffrons, à l'horizon ce n'est pas loin. Jeunesse, jeunesse, avec nos vainqueurs. Debout jeunesse adventiste, luttons pour l'essentiel, luttons prions et souffrons, à l'horizon ce n'est pas loin. Jeunesse, jeunesse, avec nos vainqueurs.
Linasema kwenda na Yesu. Linapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 9. Linasema, yupo hapa mtoto mmoja aliye na mikate 5 ya shairi na samaki wawili. Lakini hivi vyote mimi nini watu wengi kama hawa? Amen. Mbele ya kuanza fundisho letu la leo, tanyenyekea kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nakushukuru kwa sababu ulitulinda na kuomba tusamehe makosa yetu ambayo tulifanya kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Hili fungu letu linapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Mule mwa ile fungu muko hadithi ya Yesu na mitume wake. Hadithi letu linaanza. Yesu alipovuka milima Galilaya, alikuwa na wanafunzi wake, lakini alipoona chini, aliona watu ambao walikuwa wakimfuata Yesu, akawaambia waketi chini. Walipoketi chini, mwanafunzi mmoja wa Yesu akamwambia, wapeni chakula. Inaonekana kwamba hawa watu wana njaa. Yesu akamjibu, wapeni chakula. Mwanafunzi mmoja akasema, kuna mtoto ambaye ana mikate 5 na samaki wawili, lakini hayo hayatoshi kwa watu wengi kama hao. Yesu alichukua ile mikate akashukuru Mungu.
Kila mtu alipata ngizi yapendavyo, na vipande ambao vilisalia vitunga 12 ndiyo Yesu alikula na wanafunzi wake. Yesu alipoona kwamba watu wao wanapenda awe mfalme wao, alienda peke yake mlimani. Ili fungu linatafuta kutufundisha kwamba tuwe na imani. Watu wao walimfuata Yesu kwa sababu walikuwa na imani. Waliona kwamba Yesu aliponya watu wa mingi, nao wakikuwa na imani wakamfuata. Nasi tukimfuata Yesu, tukimtanguliza kuwa wa kwanza katika maisha yetu, tutakuwa mlango wa mibaraka katika familia letu, katika rafiki zetu. Ile ni ombi nikiwaombea nami nikijiombea kupitia jina la Yesu Kristo.
Sabato. Baba, mama, ukoo yote si wa Sabato. Amevutwa na kanisa letu kupitia kusomea katika shule letu, na ingelikuwa na neno la mwisho kwa maisha yake kama alishakabatiziwa, lakini wazazi ndio wangaliki wanatia blockage, lakini ameshaamini na ameshakubali Yesu kama Bwana na Mwokozi. Sasa alichokifanya kimetugusa sana, na kwetu vijana, kila ujuzi ambao mtu anakuwa nao unahitaji kumpongeza. Ndio maana kuna distinction ambayo tunaenda kumuvika, tuzidi kuwaombea, lakini nina distinction hapo utakayomvika ni kama shukurani na kumpongeza kwa kazi ambayo ameifanya. Hii ni namna yetu ya kumshukuru na kumwombea baraka za Mungu ziendelee kuwa juu yake, ili kipaji hiki cha kuhubiri na kufundisha Mungu akiendeleshe na apate kuwa mhubiri mkubwa ambaye ataleta watoto wengine ambao si wa Sabato kwa kanisa la Wasabato. Lakini pia ni mwito kwa watoto ambao mnasomea katika shule zetu, hata kama mko wa Sabato, mna
Toujours kwa furaha kubwa sisi sote tutasimama tukikamata vitabu vyetu vya nyimbo na namba za mwongozi wa nyimbo akitu.